Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma imeona kuna umuhimu wa kuwashirikisha asasi za kiraia katika ujenzi wa mfumo mpya wa ununuzi. Tunahitaji kila Mtanzania hasa kwenye taasisi za umma atumie mfumo wa ununuzi ambao umejengwa na serikali. Nia ni kwamba tunataka kuongeza uwazi, lakini pia thamani halisi ya fedha katika ununuzi wa umma iwepo. Kwa kuzingatia hiyo, tukaona kwamba miongoni mwa maeneo ambayo tunapaswa kujenga uwezo ni asasi za kiraia, ili zitusaidie kusema kwamba serikali inabadilika ili tutende kazi for public interest, kwa manufaa ya wananchi wetu ambao ni mimi na wewe ambao tunalipa kodi. Hivyo tunapaswa fedha ile tunayolipa kodi itumike kulingana na kile ambacho taifa linategemea. Kwa hiyo na maeneo mojawapo ya kujenga uwezo ni kwenye NGOs au azaki, ili nao wajue uelewa na umuhimu wa kutumia mfumo. Lakini pia azaki hizi nyingine zinatumia mfumo, viongozi wao wamejisajili. Sasa na wao ni vizuri kuwapa uelewa ili mfumo huu ujulikane na kusudio la serikali la kuimarisha eneo la ununuzi wa umma lijulikane. Ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kukutana nao, tujadiliane nao, na wao watupe maoni yao ni nini tukifanye ili kuwezesha taifa hili kupata maendeleo kutokana na fedha tunayoipata na kodi tunaolipa.
Wapo ambao wamekuja hapa kama Azaki, lakini kuna wengine wako mikoani wanakusikiliza sasa hivi. Ujumbe wako kwa hizo asasi za kiraia na
Kama kuna mtu yuko hapa na kama mtu yuko mkoani, pia tunakubali na tuko tayari kwanza kusaidiana nao. Na kama kuna kitu unakiona kinaenda ndivyo sivyo, kwa manufaa ya taifa hili, wewe Mtanzania mwenzetu utusaidie. Ukitoa taarifa kuhusu ununuzi wa umma unavyofanyika, na sisi tutachukua hatua, kwa sababu ndio wajibu ambao tumepewa. Sababu serikali iliunda mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma kwa nia ya kuisaidia serikali. Kwa hiyo naamini kwamba walioko mikoani nao ni sehemu ya hawa ambao watakuwa wamepata mafunzo, lakini pia wanahabari, si mnatoa taarifa, mtuwezeshe wajue kwamba tunahitaji msaada wao ili ununuzi wa umma uendane na vile ambavyo unahitajika na umekubalika. Lakini tumejenga mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa nia ya kuisaidia nchi yetu. Nchi hii viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kutufikisha pale ambapo Watanzania tunataka. Mojawapo ni kuhakikisha matumizi mazuri ya rasilimali za taifa katika ununuzi wa umma.
Kikubwa ambacho wanauliza pia waandishi wa habari, mheshimiwa, ni kwamba rushwa wanaona imekithiri kwenye masuala ya procurement. Huu mfumo utasaidia vipi?
Rushwa ni tabia. Hatuwezi kusema umekithiri kwenye ununuzi wa umma pekee. Sisi ni Watanzania, tunajua wanaofanya vitendo ambavyo havikubaliki. Kwa hoja tunatakiwa turipoti, tutoe taarifa kwa mamlaka zinazoshughulikia rushwa, ambayo kwa sisi hapa Tanzania tunayo TAKUKURU inafanya hiyo kazi. Lakini pia kama unahusu ununuzi wa umma, sisi tunayo nafasi ya kupokea hizo taarifa na tutaifanyia kazi. Mfumo huu mpya umezingatia hilo swala la kuhakikisha kwamba si kupunguza tu, ikiwezekana kuondoa tatizo la rushwa kwenye ununuzi wa umma, kwa sababu tumeondoa ile ya watu kukutana kila wakati na kuanza kupanga jinsi ya kununua. Mfumo unafanya kila kitu tangu mchakato wa mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunasema tunaamini kwa sababu mchakato wote wa ununuzi unakwenda kwa mfumo, tutapunguza hali ya rushwa katika ununuzi wa umma na tutapata vitu kulingana na thamani halisi ya fedha ambayo Mtanzania amelipa kodi na imefanyiwa kazi ile tunayokusudia.
Dr. Fatma Waziri, ninafanya kazi na shirika la Global Peace Foundation kama mkurugenzi wa miradi. Katika mafunzo haya ya leo ambayo yametolewa na mamlaka ya manunuzi serikalini, ni mafunzo ambayo kwa kweli sisi tunayaona kama asasi za kiraia kwamba yamekuja kwa wakati mwafaka. Sisi kama asasi za kiraia tumekuwa tukifanya kazi na serikali, lakini pia tukishughulika moja kwa moja katika jamii na changamoto zinazowakuta wanajamii. Katika suala la matumizi na manunuzi matumizi ya fedha za umma hasa katika manunuzi, tumekuwa tunaona Hata katika service ambazo zinakuwa zimetolewa katika huduma ambazo katika miradi ambayo ya serikali inatoa pesa zake, tumeona kwamba kunakuwa na ubadhilifu wakati mwingine, lakini kumbe huenda changamoto ilianzia tangu katika utoaji wa zabuni. Kwa hiyo kwa mfumo huu mpya utaweza kuisaidia serikali kuweza kudhibiti ubadhilifu, lakini pia na sisi kama NGOs tutaweza kuona ni wapi serikali iongeze nguvu ama ni wapi serikali iweze kufanya kutoa nini majibu kwamba hapa imetokea shida hii ilianzia hapa. Kwa hiyo sisi kama NGOs tunaona kwamba ni fursa nzuri ambayo imekuja kwa wakati, lakini pia itatuwezesha na sisi kama asasi kuwa sehemu ya jicho la pili kwa upande wa serikali, kwa sababu sisi kama asasi za kiraia kazi yetu pia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zile ambazo ni stahiki, lakini pia serikali ikiweza kuzingatia uhalali wa yale matumizi ya fedha ambazo zinakuwa zimetolewa, tukizingatia kwamba fedha hizo ni za walipa kodi na walipa kodi ndio watu ambao tunafanya nao kazi huku chini, na sisi tunaona zile changamoto wanazokutana nazo. Kwa mfano katika ujenzi wa mabarabara, kama barabara imetolewa katika zabuni ambayo ilikuwa na rushwa, hatuwezi kutegemea kwamba ile barabara itakuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo kwa mfumo huu mpya ambao utakuwa na uwazi zaidi na utakuwa pia ni wa ushirikishaji zaidi, utaweza kuweka kila kitu wazi, na sisi kama asasi pia tutapata nafasi, na ndio maana leo tumeitwa hapa tuweze kuona na kuelewa mfumo huu mpya utakavyoweza kufanya kazi, lakini pia majibu ambayo tuyategemee kutokana na mfumo huu ulioanzishwa leo. Asanteni sana.
Sema kwamba nielezee mfumo huu ambao tumetoka kufundishwa, niona ni mfumo mzuri sana ambao utaweza kusaidia hasa katika masuala ya manunuzi iwapo utaweza kuzingatiwa, na kama utazingatiwa ukatumiwa na watu waaminifu sana, basi utaweza kusaidia hata kupunguza mianya ya utoaji wa rushwa au ulaji wa rushwa kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri kitu cha msingi sana ni kupata watu waaminifu ambao watakuwa wanafanya kazi katika hii mifumo, na hao wakipatikana, basi nafikiri nchi yetu itaweza kupiga hatua sana katika swala zima la kusaidia manunuzi yafanyike vizuri kwa uaminifu na bila kuwa na tatizo lolote, na wizi utapungua. Wizi umeenea sana katika manunuzi ya umma. Sasa kwa kutumia huu mfumo mpya mambo yatakuwa mazuri bila shaka na kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.